Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na uzima, kwa sababu hakuna kitu bora na hamna kitu ambacho chenye faida kama afya na uzima. Na ndo mmoja akasema katika wasia wake akimuhusia mwanaye, alimwambia: ya bunayya, e mwanangu, lakad dhuktu tayyibati kullaha, kwa hakika nimeonja vizuri vingi, vizuri vyote, walam ajidu ahla min alafia, lakini sikupata kitu kizuri na kitamu kama afya. Kwa hivyo afya mwanadamu akiwa nayo ni sehemu ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia anatakiwa aishukuru neema kama hiyo. Neema tunaambiwa ni kama mgeni, ni kama mbuzi mgeni, ni haraka kukimbia. Kwa hivyo ukiwa na neema ni vizuri ukaifanyia kazi. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo watu wengi tunafeli katika vitu hivyo, na huwa tunajisahauzisha katika vitu hivyo. Madhara mengi yanayopatikana kwa sisi wanadamu, tukajikuta tumekwisha fika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna mazingira mazuri ya kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhara makubwa hasa tunaambiwa ni tulul amal, na hii tulul amal ndo ambayo ndo sehemu ama ndo kiini cha mada ambacho nitazungumza. Nitazungumza kwa kupitia nukuu za wenyewe walozungumza ama walivyofahamisha nini maana ya tulul amal. Nimchukue al-Imamu al-Haddad Twaha mashuhur ambaye alieleza nini maana ya tulul amal. Alianza kwa kusema wa'lamu ma'shara al-ikhwani aikadhallahu qulubana wa qulubakum, fahamuni enyi kusanyiko la ndugu zangu, aikadhallahu, azinue azinyenyue Mwenyezi Mungu kuluba na nyoyo zetu, wa kulubakum na nyoyo zenu, minal ghafalati, kutokamana na kughafilika. Wafakana na tuafikishe sisi, wa iyakum na nyinyi, lilistidadi, kwa ajili ya kujiandaa, linaklatin, kwa kujiandaa kuhama, min dari lfania, kutoka katika nyumba ya kuondoka, ila dari lbakia, kwenda katika nyumba ya kubakia. Anna man adharra al-ashya, anasema alimamu al-Haddad kwamba hakika yanayodhuru mno, yani hakika mambo ambayo yanadhuru mno, ala al-insani, yanayomdhuru mwanadamu, tulul amali, anasema ni tulul amali, ni urefu wa matumaini ya mtu kuishi muda mrefu katika dunia. Wa maana tulul amali, na maana ya tulul amali nini hasa maana ya tulul amali? Anatuambia kwamba ni istisharu, ni mtu kufikiri, kujiwazisha, tulul bakai fi dunia, ule urefu wa kubakia katika dunia, hata yaghliba ala dhalika alqalb, hadi linashinda hilo la kwamba kuishi muda mrefu katika dunia linaushinda moyo. Fayakhudhu fil amali, akawa sasa mtu huyo anafanya matendo bimuktadahu, kwa matakwa yake, yani kama anavyotaka. Kuwa mtu huyu ana kirusi kinachoitwa tulul amal, matamanio ya kuishi muda mrefu katika dunia. Basi kirusi hiki kinampelekea binadamu kama huyu anashindwa kujiandaa hasa na safari ambayo inayotakiwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni safari ambayo ni ya kudumu na ni ya muda mrefu. Sasa kwa kuwa ana kitu hicho ambacho sisi tunaita ni kirusi, sasa kinamuathiri, kinamuafekti kiasi kikubwa, kiasi ambacho anajisahauzisha na kufahamu kwamba hapa yupo katika sehemu ya kupita, lakini pahala pa kudumu na pa kuendelea ni akhira. Wakad qala salafu salih, hakika wamesema watu wema waliotangulia, watu wema waliotangulia katika kuzungumza tulul amal, wanatuambia man twala amalahu saa amaluhu, mani yeyote ambaye twala amalahu, amerefusha matamanio yake ya kuishi muda mrefu katika dunia, saa amaluhu, matendo yake yatakuwa mabaya. Na ndivyo ilivyo wewe, make katika vitu ambavyo hutokumbuka kwa kuwa tayari una mazingira ya kwamba wewe dunia hii ndio ushafika na ndio unaona kama ndo sehemu tayari umekamilika, basi katika kitu ambacho hutokumbuka ni kujiandaa na safari ya akhira. Na katika kipindi bora mno cha mtu kufanya maandalizi kukithirisha khairati katika miezi hii, tuko katika mwezi wa Rajabu tarehe ya 6 ya mwaka 1442 Hijiria, sawasawa na tarehe ya 19 ya mwezi wa pili mwaka 1221. Kwa hivyo kuna mazingira ya kufanya. Unajua ukifanya kheri basi hata thawabu huwa zinaongezeka kutokamana na mazingira. Mfano pale msikiti wa Maka, pale msikiti wa Maka tunaambiwa, ndio maana wengi huwa wanatangulia kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Tunaambiwa mfano adhuhuri moja ukiswali pale Maka pale, adhuhuri moja tu ukiswali pale ni sawasawa na wewe ulioswali adhuhuri katika sehemu zingine, mfano 100,000 ndio zifike daraja la aloswali adhuhuri moja aloswalia pale katika msikiti wa Maka. Ukiswali suna pale katika msikiti wa Maka ni sawasawa na mtu ameswali ili afikie daraja la aloswalia pale, tunaambiwa ni sawasawa na mtu aswali labda 100,000 hizo suna katika sehemu zingine. Sasa utaona ni fadhila kubwa. Kwa hivyo daraja linaongezeka kutokamana na mazingira yenyewe. Hata hizi swadaka unatoa huwa thawabu zake zinazidi kutokamana na mazingira yenyewe. Sasa tupo katika mwezi mtukufu na ni katika mfululizo wa miezi ambayo ni mitukufu, na tunasisitizwa mno tufanye wingi wa kuyafanya yaliokuwa ya kheri ili tukakute kheri. Halikadhalika ukifanya yaliokuwa mabaya vile vile utaenda kukuta mabaya. Tunaizungumza tulul amali, mtu kuwa na matamanio, yani kuwa na urefu wa kutumai kwamba ataishi muda mrefu katika dunia. Madhara gani ambayo kwamba huwa yanampata mtu wa namna hiyo? Wanasema watu wema waliotangulia, mantwala amalahu, kwamba yeyote atakayerefusha matamanio yake, saa amaluhu, matendo yake yanakuwa mabaya. Wadhalika lianna tula al-amali, kwa sababu gani mtu akiwa na urefu wa matamanio ya kuishi muda mrefu katika dunia matendo yake yanakuwa mabaya? Anasema lianna tula al-amali, kwa sababu hakika ya ule urefu wa mtu kuwa na matumaini ya kuishi muda mrefu, Yahmilu ala alhirsi ala dunia, kunamchukua kutokamana na kupupia dunia. Mtu anaipupia dunia, watashimiri, na anadumu liimaratiha, kuimarisha dunia, hata yakta, mpaka mtu huyu anakata, hata yakta alinsanu lailahu, hadi mtu anakata lailahu, usiku wake, wanaharahu, na mchana wake, bitafakuri, kwa kufikiria, fi islahiha, katika namna ya kuitengeza dunia, wa kaifiyati sa'i laha, na namna ya kuiendea dunia. Taratan, mara zingine, bikalbihi, kwamba fikra hizi bikalbihi, saa zingine zinakuwa ni kwa moyo wake, wataratan bilamali, na mara zingine huwa fikra kama hizi zinakuwa ni kwa vitendo kabisa. Wataratan bilamali fi dhalika wal akhadhi fihi bidhahirihi fayasiru kalbuhu wa jismuhu mustagharikaini fi dhalika, na unakuwa moyo wake na kiwiliwili chake vyote ameviteketeza katika jambo hilo la kufikiri kwamba dunia anaichukuaje, dunia anaibeba vipi, kiasi ambacho dunia ndo sehemu angefahamu ni sehemu ya kupita, ni sehemu tumeletwa hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni, sikuumba binadamu na majini isipokuwa ni waniabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa, Allah subhanahu wa ta'ala asema sikuumba binadamu na majini isipokuwa lengo nililowaumba hawa binadamu na majini ni ili wapate kuniabudu. Sasa binadamu ameacha lengo aliloumbiwa, amekuja akakamata lengo ambalo hakuumbiwa, ambalo ni kushughulika na dunia. Fayakunu fi amri duniyahu, anaendelea kutuambia al-Imamu al-Haddad kwamba wahinaidhi, na wakati huo, yansa al-akhirah, kipindi ambacho anashughulika na dunia, akhira anaisahau. Wayashtagilu anha, na anajishughulisha anha, kuepukana na hiyo akhira. Wayusawif, na anajichelewesha fil amali laha, kufanya matendo yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya hiyo akhira. Fayakun, anakuwa fi amri duniyahu, mtu huyo katika mambo ya dunia yake, mubadira, anakuwa ni mwenye kufanya haraka. Wa fi amri akhiratihi, na katika mambo ya akhira yake musawifan, anakuwa ni mwenye kujichelewesha. Wa mukasira, na ni mwenye kupunguza, mara naswali leo, mara kesho haswali. Alhasili, kwa kuwa tayari ana kitu kinamwangamiza, kuna kitu kinamwafekti katika moyo wake, basi ndo ambacho huwa kinamsababisha anakuwa katika mazingira hayo, akhira anaisahau kabisa. Wakana alladhi yambagi, kumbe lililokuwa linatakikana sasa, lililokuwa wakana alladhi, na lililokuwa alladhi ambalo yambagi linatakikana lahu, kwa huyo mwanadamu, ayakisa, ni afanye kinyume. Ayakisa al-amri, ni afanye mambo kinyume. Maanake sasa aipupie akhira kulikoni kuipupia dunia. Fayashmiru li akhirati, adumu na akhira, allati ambayo hiya darul baqa, ndo nyumba ya kubakia, wa mautinul iqama, ndo pahala pa kudumu. Wakati akhbara Allahu taala, ametoa habari Mwenyezi Mungu mtukufu wa rasuluh, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, annahu la yanaluha biduni sai, kwamba hiyo akhira mtu hatoipata biduni sai, kinyume na kuiendea. Ikifika pahala wewe uipate akhira pasine kuiendea, si mambo ya ajabu. Ni mpaka uwe mfano, tuwe mfano rahisi tu, mtu unataka kusafiri. Sasa wakati unasafiri unamuomba Mwenyezi Mungu, bwana, unatoka hapa unakwenda labda Dar es Salaam, unakwenda Dodoma, Upo kwenye kipando sasa, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufikishe salama, kwa sababu ile sababu ya kumwombea Mwenyezi Mungu unayo, lakini we huna sababu. Unamwambia Mwenyezi Mungu nifikishe salama Dodoma na uko nyumbani. Sasa utaonekana wewe ni majununi. Unamwambia Mwenyezi Mungu naomba watoto wa kike na wa kiume na huna hata mke. Kweli wewe? Sababu ulizozikamata sio kabisa. Sasa akhera tunaambiwa huwezi kuifika akhera na ukaipata vizuri kinyume na yani tofauti na kule kuiendea. Ni mpaka uiendee, na kuiendea ni kufanya yalokuwa mazuri ili uipate akhera, vinginevyo itakuwa shida. Na kubwa zaidi ambalo huwa linaathiri haya mambo ni kitu ambacho kinachoitwa fikra. Fikra ni kitu kibaya sana, na tunaambiwa mtu fikra anatakiwa aziogope kama simba. Fikra. Kwa nini? Wanatuambia fikra ndo baadaye huwa yanakuwa matendo yako, na pia baadaye ndo vinakuwa au ndo yanakuwa maneno yako. Mtu hafanyi isipokuwa alifikiria. Mtu hafanyi au hasemi isipokuwa ni kwa kufikiria. Kwa hivyo kinachozalisha matendo, kinachozalisha maneno ni fikra. Kwa hiyo fikra kama hukuzitumia vizuri ndo zitaharibu maneno yako na ndo zitaharibu vitendo vyako. Na ndo maana tukaambiwa inna silaha dunya wal akhirah mawqufun ala sihhati tafakkur. Kutengea kwa dunia na akhira kumezuiwa, kumesimamiwa juu ya fikra kuwa salama. Fikra zikiwa salama, basi ndo hata dunia na akhira zitatengamaa, lakini vinginevyo vyote hivyo vitakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tujihadhari mno, tujihadhari mno na kitu kinachoitwa ile tulul amal, mtu kujipa matumaini ya kwamba yeye ataishi katika dunia hii muda mrefu, wakati kitu ambacho yani utafikiri mtu huyo ile sehemu umri wake, mazingira ya kuishi kwake yako katika mikono yake, kwamba kiasi ambacho anataka afe yeye akitaka au asipotaka, yani kwamba yale mazingira ya kufa yeye yako katika mikono yake, na wakati ni kitu ambacho hamna kabisa. Kwa hiyo tunaambiwa wakana alladhi, kwamba lililokuwa linatakikanwa ni mtu afanye kinyume. Ilikuwa baada ya watu kutokuipupia dunia, basi waipupia akhera, waipupie kwa kuifanyia matendo yaliyokuwa mazuri. Kipindi hiki kipindi ambacho tayari watu tunaona wanakufa kweli kweli, watu wanapoteza uhai kweli kweli, tunaona kwa macho. Na itosheke tu, mazingira ya kaburi ni mazingira magumu sana. Ndugu zangu, huwezi kufika pahala unaambiwa upumzike kwa amani katika kaburi pale. Kaburi ni sehemu ndogo sana. Juu kuna mchanga mwingi umekubeba. Umeubeba mchanga. Alafu unaambiwa upumzike kwa amani. Unapumzikaje kwa amani? Pale hamna chafeni, hamna umeme, hamna hiki. Unapumzikaje? Utapumzika pale ambapo utakuwa na matendo yalokuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo haya kwamba Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameeleza kwamba mtu hawezi kuifikia akhira kinyume na kuiendea. Watalabi waljiddi, na kuitafuta, waljiddi, na kujipinda. Kwanza aitafute, aiendee hiyo akhira, lakini pia watalabi, na aitafute, waljiddi, na ajipinde, fidhalika, watashimiri lahu, na kudumu na hiyo akhira. Wa amma dunia, ama dunia, fahuwa daru zawali, ni nyumba ya kuondoka, wantikal, na ya kuhama. Wa an karibi yarhalu minha ila al-akhira, na muda mfupi kabisa mtu anasafiri kuiacha dunia kwenda akhira. Walaisa maamura bitalabiha wala hirsu alaiha, Na dunia hiyo ambayo watu wanaipupia, walaisa maamur, hakuamrishwa binadamu bitalabiha, kuitafuta, walhirsu alaiha, na kuipupia hiyo dunia, bal huwa manhiyun anhu fi kitabillahi taala, bali hiyo lakini hiyo nini dunia ni jambo ambalo kwamba limekatazwa, ni jambo ambalo lilokatazwa kuipupia na kuitafuta dunia. Kilichotakikana ni mtu kuipupia na kuitafuta akhira. Anasema walaysa ma'murun bitalabiha walhirsu alaiha bal hiya manhiyun anhu fi kitabillahi ta'ala wa fi sunnati rasulillahi sallam, na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekataza mtu kuipupia sana dunia. Kinachotakiwa ni mtu aipupie akhira. Walakinahu, lakini lamma twala anu alayhi al-amal, zama mapindi yaliporefuka kwa mtu huyo al-amal, yale matamanio ya kuishi muda mrefu, hamalahu, yakambeba yakamchukua, ala alhirsu ala dunia, juu ya kuipupia dunia, watasawuf fil akhirati, na kujichelewesha na akhira. Fala yakhaturu lahu amra almauti, mtu huyu hafikiri kabisa jambo la kufa, wa wujubu listidadi, na ule ulazima wa kujiandaa lahu, kwa ajili ya umauti, bil amali saliha, kufanya yalokuwa mazuri, illa waadda nafsahu bil faraghi lidhalika, illa isipokuwa waadda nafsahu, anaihesabu nafsi yake, bil faraghi, kwa kujipa nafasi, lidhalika, kwa ajili ya hilo kwamba nitafanya min ishtighali dunia, kutokana na kujishughulisha na dunia, fi aukatin mustakbila, kutokana na nyakati za baadaye. Kaanna ajalahu, yani huyo mtu anavyojiwekea mipango, mwezi huu, mwezi ujao, mwaka ujao, nitafanya hiki, nitafanya kile. Anasema kaanna ajalahu, kana kwamba muda wake mtu huyo, fi yadihi, umo katika mikono yake, yamutu mata shaa, kwamba atakufa muda wote atakao yeye, sio kwamba kwa kutaka Mwenyezi Mungu, yani anakufa kwa matashi yake, sio kwa matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha kulluhu min shu'min tulil amal, na haya yote haya ni katika uovu wa mtu kuwa na matamanio ya kuishi muda mrefu katika dunia hii. Fahadharuhu, jitahadharisheni, rahimakumullahu, Mwenyezi Mungu akuhurumieni. Wajalu taswifa, fanyeni ataswifa wa taakhira, kule kuchelewa, fi umuri dunia, katika mambo ya kidunia, jalieni kule kuchelewa na yani kuyatupilia mbali kabisa mambo ya kidunia na walmubadara, kufanya haraka, watashmir, na kudumu, fi umuri al-akhirah, katika mambo ya akhira. Kama kala nabii alayhi salam, kama alivyosema Bwana Mtume salama, ima liduniaka, fanya kwa ajili ya dunia yako, kaanna kalata mutu, kana kwamba hautokufa. Yani andaa ukiamua pambana basi na dunia kana kwamba hautokufa. Anasema wa li akhiratika, nafanya kwa ajili ya akhira yako, kaannaka mayitun ghada, kana kwamba wewe utakufa kesho. Fanya kwa ajili ya akhira yako kana kwamba, ukitaka jichanganye huko duniani kana kwamba hautokufa, lakini halikadhalika fanya kwa ajili ya akhira yako kana kwamba unakufa kesho. Kwa hivyo uwe na mazingira mazuri ya kuiandaa akhira yako na kuifanya dunia ni kama sehemu ya kupita, ni kama sehemu ya kuondoka, muda wote wewe utaondoka. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika mwezi huu ni mwezi wa kufanya mema, ili kwa sababu tunaambiwa yote atakayefanya kheri peponi kule kuna ghorofa, inna fil jannati ghurafa, kwamba peponi kunayo magorofa, yura dhahiruha min batiniha, yanaonekana ndani yake kwa nje. Yani ukitizama hivi ni kama mtu yuko kwenye glass, So mpaka uingie, so ukiwa ndani kama majumba yetu, ukiwa ndani nje unaiona mpaka uchungulie dirishani. Kuna magorofa kule, yani kama uko kwenye glasi, nje inaonekanwa kwa ndani na ndani inaonekanwa kwa nje. Sasa wanasema tukithirishe kuyafanya yalokuwa kheri na kusimama usiku wa nasu niyamun, na hali ya kuwa watu wamelala. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache, kila mmoja iwe ni ibra na ni mazingatio ya kuyachukua, ili mtu kila mmoja awe anaelewa kwamba mimi nitakufa kesho, nitakufa muda wowote, na kwa kuwa ni hivyo basi kila mmoja awe ana maandalizi ya kujiandaa na muda wote atakufa. Kwa hivyo kwa haya inshallah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastamiuna alqaula fayattabiuna ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie ni miongoni mwa wenye kusikiliza maneno na wenye kufuatisha mazuri yake na wenye kufuata mazuri yake. Alafu minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.